Nafasi hii sasa hivi nimpatie Sheikh Mahmud Ibn Sheikh An-Nur Ad-Din Ashadhili, makamu mwenyekiti wa Tanzania Muslim Hajj Trust, aweze kuelezea kuhusu Tanzania Muslim Hajj Trust na masala mazima ya haji. Karibu Sheikh Mahmud.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhajju ashhurun ma'lumat, wakati umefika wa hija. Pamoja na taarifa kwa mwaka huu kuwa imechelewa sana kutokana na tatizo lililokumba dunia nzima la uviko au COVID-19, masharti mengi na taratibu nyingi za hija zinaweza zikawa ni ngeni na zikawa zenye kubadilika. Lakini hija yenyewe toka tulikotoka huko, kila mwaka ina mabadiliko siku hadi siku. Kwa niaba ya Tanzania Muslim Hajj Trust na iTravel and Tours, Hajj na Umra kwa mwaka huu sisi tumeshirikiana inshallah kuwapeleka mahujaji wetu kwa pamoja. Kuna kitu kinaitwa Vision 2030 na Haji Mission tuliangalie sana hili. Mtazamo wa hija siku hadi siku utakuwa ni wenye kubadilika mpaka pale serikali ya Saudia itakapofikia malengo yake kuhusu mahujaji. Na malengo makubwa sisi tutafikishwa kuwa kama ni sehemu ya utalii. Zamani hija watu wanalala hata chini. Ukifika unanunua mkeka wako, unapuliza upepo ndo mto, unalala. Wakasema hapana, sasa lazima watu walale kwenye magodoro. Hapana, kwenye chumba lazima wakae watu 8. Hapana, mwaka huu matenti au mahema yalikuwa nakaa watu 40, sasa hivi tunaambiwa watakaa watu 8 tu. Kwa maana hiyo gharama za hija lazima zitakuwa ni zenye kupanda. Utaratibu mzima wa hija utakuwa unabadilika kidogo kidogo. Kwa hiyo sisi taasisi inabidi tujipange kukabiliana na matatizo na mwelekeo mzima wa mwelekeo wa hija unavyokusudiwa na unavyotakiwa. Vikundi hivi vimekuwa vingi sana. Kuna mwaka tulifikia vikundi 30 Tanzania hapa vinavyopeleka watu hija. Kwa nini pengine vikundi vilikuwa vingi sana? Vikundi vilikuwa vingi kwa sababu ya mitazamo tofauti ya namna ya kuitekeleza ibada ya hija. Kila watu wana utaratibu wao na wamejenga imani katika jambo fulani kwamba ukamilifu wa hija ukiwa hivi ndivyo imekamilika, na ndio maana ukaona kuna tofauti tofauti nyingi, na ndio maana hivi vikundi vikawa vingi. Lakini alhamdulillah vimeanza kupungua kama tulivyosikia mwaka huu, nadhani sijui viko 12 au 13, na hasa huko mbele vitapungua zaidi kwa sababu ya taratibu hizi zinazowekwa. Basi ni wale ambao wanajizatiti pekee katika kuhakikisha watu wanafanya ibada zao kisawasawa ndio watakaomudu kuweza kuwapeleka watu hija, na hasa tukizingatia gharama zimekuwa kubwa mno. Gharama zimekuwa kubwa mno. 2018, 2019 kulikuwa na kampeni kubwa sana ya kupita mikoani kuhamasisha Waislamu waende hija, lakini kwa wakati mwaka huu ilishindikana. Japokuwa kulikuwa na matatizo mengi yaliyokuwa yamejitokeza katika msafara ule wa zaidi ya watu 20 kupita mikoani, lakini linapoanzishwa jambo la kuhamasisha, likianzishwa jambo lolote, maana yake kunakuwa na matatizo. Muda hadi muda inaweza kurekebishika, tukafika mahali pakawa sawa sawa. Kwa hiyo kwa mwaka huu imeshindikana kupita mikoani kwa wingi kwa utaratibu ule, kwa sababu ya muda wenyewe na maelekezo yalivyochelewa kwa hija ya mwaka huu. Lakini inshallah kwa kudra yake Mwenyezi Mungu, baada ya kwamba miaka miwili hatukupata ruksa, mwaka huu nadhani inshallah tutawapeleka watu hija na jitihada zitafanyika ili watu waende hija. Yalikuweko mambo lazima tuyazungumze. Kuna watu walilipa 2020, wapo waliolipa 2021 na hija haikuwepo. Gharama ilivyokuja imetoka kwenye dola 4,000, 4,500 imekuja dola 6,500. Ziko taasisi zimetangaza 5,800, 5,900, 6,000, 6,000 na mpaka 9,900 kwa VIP. Hapa tulitaraji pia Haji Mission kwa namna moja au nyingine ingetizama wale ambao walilipa dola 4,000 na sasa wanatakiwa lazima waongeze kufikia dola 6,000. Wengine wastaafu walilipwa mafao yao wakaamua kwenda hija dola 4,000, 4,500. Wanapataje dola 6,000? Ni masala ya kukaa tukayaangalia, na wanaweza wakapata msaada gani ili kukamilisha hija, na hasa ukizingatia mstaafu maanake umri umekwenda. Na mwaka huu tunaambiwa miaka 65 na miezi 5 mstari mwekundu, huruhusiwi kwenda hija. Natakiwa watu chini ya miaka 65 ndio waende hija. Haya ni mambo ya kuyaangalia tuweze kuwasaidia hawa watu waweze kukamilisha ibada zao. Ndio maana Tanzania Muslim Hajj Trust tukaungana kwa mwaka huu na iTravel and Tours Haji and Umra kuhakikisha wale mahujaji wetu ambao tulipokea pesa zao hasa wakiwa hawana uwezo, basi tu utaratibu gani ambao tuweze kukomboka nao kwa kuweza kuwapeleka hija ili na wao wakamilishe ibada hii ya hija. La mwisho, Sheikh Musa hapa alisema kikao hiki ndio hiki hiki, nyinyi taasisi nyinyi mwaka huu msiache watu. Basi na sisi tuna maneno tunasema, sisi taasisi tumeleta maombi muda mrefu kabisa katika Haji Mission tuwe na uwakilishi. Jibu hili halipatikana na mpaka sasa hatuna uwakilishi. Sisi taasisi hatuna uwakilishi katika Haji Mission. Baada ya kusema hayo, kwa wale mahujaji inshallah tunawaombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu awapeleke salama. Na pia kama kuna nafasi ya huu umri, watu wengi wamepiga kelele, mahujaji wa Afrika kama alivyokuwa anasema, mi hili sijamaliza, hili sijamaliza. Kumaliza maana yake baadhi ya mambo yamekonga. Miaka 60 kwenda mbele anaona haya siwezi kufanya, sasa ndo anataka kwenda hija. Hii nako ni kilio, tuliombee hili inshallah Umri kwa mahujaji wetu, umri tuliombee hili, kama itawezekana mwaka huu iwezekana, lakini kama mwakani itawezekana, hili la umri tuliangalie vizuri sana. Baada ya kusema hayo, tunasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kutoka wakilishi huo kutoka Tanzania Muslim Hajj Trust, nizamu sasa ya BAKWATA, Sheikh Muhammad Khamis, dakika zako. Baada ya hapo tupate mada yetu ya mwisho kutoka kwa Mufti London inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe mliopo mbele yangu, kila mmoja kwa nafasi yake, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa mahaji watarajiwa, waheshimiwa akina mama, ama kama alivyotangulia msemaji aliyetoka sasa hivi, mzee wangu Sheikh Mahmud Nurdin Shadhili, akiwa mwenyekiti wa Tanzania Muslim Hajj Trust, niungane naye kwamba ama kwa hakika hija ya mwaka huu ina changamoto nyingi sana ambazo kwa namna yoyote ile hatuna budi tuweze kupambana na changamoto hizo ili hatimaye mahujaji waweze kupata safari ya kwenda kutekeleza wajibu wao. Naamini kwa kuungana kwa pamoja na kusaidiana fikra za hapa na pale, tutaweza nadhani kuzikabili changamoto hizo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye tuweze kuvuka daraja hilo. Ama kwa upande wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kama zilivyo taasisi nyingine, nasi tumeanza maandalizi ya hija kwa mwaka huu wa 2022, na maandalizi yanaendelea na ni matumaini yetu kwamba tutaweza kufanikiwa. Ama kwa upande wa baraza kama Umbrella Organization, pia tunaahidi kwamba tutashirikiana na taasisi nyingine zinazofanya shughuli ya hija kuweza kusaidiana katika utekelezaji wa baadhi ya majukumu ambayo ni masuala ya pasipoti kwa mahujaji pamoja na masharti yanayohusiana na masuala ya afya. Kama alivyoeleza Sheikh Musa hapa, kiongozi wa Tanzania Hajj Mission, kwamba zile taasisi ambazo zimefikia vigezo kwa ajili ya kusafirisha mahujaji mwaka huu, kwamba tutapata orodha yake na tutawasiliana na uhamiaji kwa ajili ya kuarifu ili wale waratibu wa taasisi hizo waweze kupata kuwashughulikia mahujaji zao kwa upande wa pasipoti. Kwa hivyo nadhani mara tutakapopata orodha hiyo tutalitekeleza hilo, na moja kwa moja watakuwa wanaweza kufanya uratibu wa pasipoti uhamiaji. Aidha pia tutachukua jukumu pia kuwasiliana na Wizara ya Afya ili kuweza kujua yale masharti yanayohitajika kama tulivyoelezwa hapa ya kiafya, na kuweza kujua ni wakati gani mahujaji wale ambao watakuwa wanaondoka kuweza kujua ni muda gani wanapaswa kutekeleza vile vipimo na mambo yanayohusika na gharama, ili tuweze kufahamisha taasisi zote masuala hayo. Baada ya kusema hayo, nadhani mimi nitakuwa nimemaliza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ambavyo nilivyotangulia kuzungumza, mada yetu ya mwisho itazungumzwa na Sheikh Isa Ibn Uthman maarufu Mufti London. Lakini wakati kabla hajapanda hapa, mgeni wetu rasmi naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ndugu yetu Jumanne Sajin ameshafika na viongozi wetu wameenda kumpokea. Kwa hiyo nilitamani wakati Sheikh Isa anaianza hii mada, basi na mgeni wetu apate kuisikia vizuri. Kwa hiyo angalau tuko nyuma ya muda, nitaomba dakika 2-3 akiingie mgeni tuweze kumpokea, alafu mada yetu Sheikh Isa aje kuizungumza. Nitambue uwepo wa mama yetu Bi Aisha Sururu, mashallah, mpambanaji, mpiganaji wa harakati za Qur'ani. Tumefurahi kuwepo nawe. Insha Allah, Qur'ani ndio mwongozo na ndani ya Qur'ani imetajwa ibada hii ya haji. Kwa hiyo tunashukuru uwepo wako. Mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Jumanne Sagini akiwasili. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akisalimiana na mashehe tofauti, anachukua nafasi yake na kukaa pale. Karibu sana mgeni wetu, umeweza kulisharifisha na kulipamba jambo letu.